Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii darasa la tano, mada ya mashujaa wa Afrika dhidi ya uvamizi mpya. Ulipokuwa darasa la nne ulijifunza tabia za kishujaa na namna ya kuwatambua mashujaa wetu. Pia uliwafahamu mashujaa wa zamani waliopinga uvamizi wa taifa letu, sababu zilizofanywa mashujaa hao kupigana na uvamizi wa taifa letu na mchango wao na namna kuwaenzi katika taifa letu. Katika sura hii utajifunza kuhusu uvamizi mpya katika nchi za Afrika na sababu za uvamizi wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Vile vile utajifunza njia walizotumia wageni kuvamia bara la Afrika na njia walizotumia Afrika kupingana na uvamizi huo. Tuanze kuangalia dhana ya mashujaa. Shujaa ni mtu yeyote anayewezesha kukabiliana na matatizo yake kwa moyo, nia na nguvu thabiti. Kwa hiyo shujaa ni mtu ambaye anaweza kukabiliana na matatizo yake kwa moyo, nia na thabiti. Shujaa katika jamii anaweza kuwa mwanaume au mwanamke na anaweza kutoka mahali popote. Kwa hiyo shujaa anaweza kuwa mwanaume au mwanamke na vile vile anaweza kutoka mahali popote. Pia anaweza kuwa na michango mbalimbali. Kwa mfano, anaweza kutoa mchango katika kutoa msaada au kutatua jambo lolote gumu katika jamii linalomzunguka. Bara letu la Afrika limekuwa na mashujaa wengi waliopigana, waliopambana na uvamizi mbalimbali wa kiuchumi, kisiasa na kijamii miaka mingi kabla na baada ya ukoloni. Baadhi ya mashujaa hao ni pamoja na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa rais wa Tanzania. Vile vile aliyekuwa rais wa Ghana hayati Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Afrika Mashariki Kusini baada ya kukomesha ubaguzi wa rangi hayati Nelson Madiba Mandela, rais wa kwanza wa Kenya hayati Jomo Kenyatta, hayati Patrick Lumumba wa Kongo Kinshasa, hayati Samora Machel wa Msumbiji na Kenneth Kaunda wa Zambia. Hao wote na wengine wengi kwa ujumla walipingana na uvamizi mpya katika nchi zao kwa kudai haki na fursa, kudai haki, usawa, uhuru na fursa za kijamii, kiuchumi, kupingana na ubaguzi wa rangi na kuonewa kwa Afrika kulikotokana na ujio wa wageni hao. Hapa tunaona hizi picha ambazo picha ya kwanza inamuonesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, picha ya pili inamuonesha Kwame Nkrumah, picha ya tatu inamuonesha Jomo Kenyatta na picha ya nne inamuonesha Patrick Lumumba. Kielezo namba 1, baadhi ya mashujaa wa Afrika. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yanatokana na hayo na hicho tulichojifunza katika kipengele chetu cha kwanza. Tuangalie uvamizi mpya katika nchi za Afrika. Ingawa ukoloni umekomeshwa, mkongwe uliisha katika karne. Ingawa ukoloni mkongwe katika nchi zote za Afrika uliisha hadi kufikia mwaka 1990, wakoloni waliondoka, walianza kurejea kwa njia mpya na namna mbalimbali. Mfumo huu mpya ni wa ukandamizaji na unyonyaji uitwao ukoloni mamboleo. Mfumo wa kinyonyaji uitwao ukoloni mamboleo. Mfumo huu wa ukoloni ulilenga kuendelea kuzitawala nchi za Kiafrika kwa njia mpya ambayo ilikuwa tofauti na mfumo wa ukoloni mkongwe. Njia kama Uingereza. Nchi kama Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Ureno, Ubelgiji na Marekani zilianza kujielekeza kutafuta uhusiano mpya na nchi huru za Kiafrika. Kihistoria, ukoloni mamboleo ulianza kushamiri na kuota mizizi kuanzia miaka ya 1950. Kuanzia wakati huo, makampuni ya Kimarekani yalianza kujijengea ukaribu na mataifa huru na hata yale yaliyokuwa yakiendelea kupata uhuru. Baada ya mwaka 1960, nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa humu zishakuwa zipata. Nchi nyingi za Afrika isipokuwa Libya ambazo ilikuwa huru tangu mwaka 1951, Tunisia na Sudani mwaka 1956 na Ghana iliyopata uhuru wake mwaka 1957. Miongoni mwa nchi za Afrika zilizopata uhuru baada ya mwaka 1960 ni pamoja na Tanganyika mwaka 1961, Uganda mwaka 1962 na Kenya mwaka 1963. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa Nigeria, Somalia na Togo zilipata uhuru wake mwaka 1960. Burundi na Rwanda zilipata uhuru wake mwaka 1962 na mwaka 1964 nchi za Malawi kwenye mabano Nyasaland na Zambia, Rhodesia Kaskazini zilipata uhuru. Baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika zilichelewa kupata uhuru wake kwa vile zililazimika kupigana vita vya ukombozi. Nchi hizo ni Msumbiji mwaka 1957, Namibia mwaka 1990, Angola mwaka 1975 na Zimbabwe mwaka 1980. Na Afrika ya Kusini ambayo ilitokomeza ubaguzi wa rangi na kuunda mfumo wa demokrasia mwaka 1964. Kwa hiyo hii ramani inatuonyesha nchi za Afrika ambazo ni huru. Kielelezo namba 2 kuonyesha nchi za Afrika ambazo ni huru. Kwa hiyo nchi zote ambazo kwenye ramani hii ni huru. Njia za uvamizi wa mpya. Njia ya kwanza ni njia ya kisasa. Njia ya kwanza iliyo uvamizi mpya wa koloni ni njia ya kisasa. Ukoloni wa mamboleo ulitoa mizizi zaidi kwa ajili ya kupindua na kupandikiza serikali za vibaraka barani Afrika. Kwa ukoloni huu umeweza kupindua na kupandikiza vibaraka wao ndani ya Afrika. Mfano wa kwanza ni wa Kongo Kinshasa. Baada ya Kongo kupata uhuru chini ya waziri mkuu Patrice Lumumba mwaka 1960, miezi michache baadaye nchi hiyo ilishuhudia uasi katika majimbo yake ya Kasai na Katanga. Uasi huo uliongozwa na Moses Tshombe aliyeungwa mkono na serikali za vibaraka wa Ubelgiji, Marekani, Ufaransa na mataifa mengine ya kibepari. Serikali ya Kongo iliungwa mkono na Urusi, Cuba na hata baadhi ya nchi huru za Kiafrika kama Ghana. Uasi huo ulisababisha Kongo kuzama katika mauaji ya wenyewe kwa wenyewe, na mwaka 1961 Patrice Lumumba aliuawa na vikosi vilivyoungwa mkono na mabeberu na kuiondoa serikali yake mpya madarakani. Badala ya hapo, Wabelgiji na wabeberu wengine waliungana mkono na mtawala mpya aliyeitwa Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa kibaraka wao. Baada ya kupata uhuru mwaka 1975, chama cha MPLA kilishika madaraka na kilikuwa na cha kizalendo. Nchi za chama cha UNITA kishika madaraka ili kuwe ni kibaraka chao, hivyo wakaungana mikono kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya MPLA na UNITA ili kupindua serikali ya kizalendo. Kwa hiyo tumegundua kwamba katika njia za kisiasa kuna vibaraka ambao wanaingizwa au wanasukumezwa na mabeberu ili kuweza kupindua nchi katika swala zima la kisiasa, ili kuweza kuanzisha ugomvi wenyewe kwa wenyewe na kuwasapoti wale au kuwaunga mkono wale ambao wanahitaji wao ili waweze kufanikiwa katika mambo yao. Shughuli nyingine ni shughuli za kijamii. Njia shughuli nyingine ni njia za kiuchumi. Hawa ndio ambao wanatoa misaada, misaada hiyo ambayo inaishia ukoloni mamboleo. Wanatoa uchumi ambao unamkandamiza Mwafrika ili kuweza kubaki katika swala zima la ukoloni mamboleo. Njia hizo za kiuchumi wanazotumia wauzaji wa ukoloni mamboleo zimegawanyika katika sehemu mbili. Kwa hiyo tunasema katika njia hizo ambazo zinatumika katika kueneza ukoloni mamboleo zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni soko huria. Ukoloni mamboleo kwa njia za kiuchumi ulianza kujitokeza zaidi mwishoni mwa mwaka 1980 kwa kuanzisha uchumi wa soko huria katika nchi nyingi za Kiafrika. Ulichagizwa na msukumo kutoka mataifa ya kibepari. Nchi za Kiafrika zililazimishwa kufungua milango kwa bidhaa na huduma kutokana na mataifa ya masoko ya magharibi. Soko huria kwa namna nyingine ilifungua fursa ya wachuuzi wadogo kununua na kuuza bidhaa, kulisaidia kukua na kwa miji na kuhamia mjini kwa wakazi wengi wa vijijini. Soko huria lilienda sambamba na sera ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma, kuongezeka kwa migogoro mingine ya kisiasa na kiuchumi. Njia ya pili baada ya soko huria kuna biashara za kimataifa. Biashara za kimataifa ni uuzaji na ununuzi wa bidhaa au malighafi baina ya mataifa. Kwa hiyo biashara ya kimataifa ni taifa moja kufanya biashara na taifa lingine, inaweza kama manunuzi ya bidhaa au malighafi. Hivyo ukoloni mamboleo ni unyonyaji kupitia biashara za kimataifa. Biashara za kimataifa kati ya Afrika na mataifa ya magharibi bado ni ile ya uuzaji malighafi kutoka Afrika Na ununuzi wa bidhaa viwandani kutoka Ulaya. Kwa Afrika tunauzia bidhaa, wao wanakuja wanatuuzia. Waafrika tunauzia malighafi, wao wanakuja wanatuuzia bidhaa kutoka viwandani. Aina hii uhusiano huipa Afrika hasara kubwa kiuchumi, kwa kuwa biashara na mikataba yake bado inasimamiwa na mabepari, kwani hupunguza bei za mazao kutoka Afrika. Mazao ya wakulima ya Afrika yananunuliwa kwa bei ya chini, wakati huo bidhaa tunauziwa kwa bei ghali au bei ya juu. Njia ya pili, njia ya tatu ni utamaduni. Njia ya tatu katika uvamizi huu ni utamaduni. Utamaduni na mila za Afrika. Tatizo hili pia limekuza na kuendelea ukoloni mamboleo. Mila na utamaduni wa Mwafrika ulianza kudhorotesha tangu karne ya 19 baada ya wakoloni kuingia kwa ukoloni mkongwe. Wakoloni kupitia wamishonari wazungu na Waarabu walileta dini na mila za mataifa yao. Kwa hiyo njia hii walishawishi Waafrika kupokea utamaduni na lugha zao. Utamaduni wa Afrika ulionekana wa kishenzi na usio na ustaarabu. Kwa sababu hii, dini na tamaduni za Kiafrika zilionekana kudhoofu na kufifia baada ya uhuru, na hasa kuingia kwetu kwa utandawazi na kuenea kwa televisheni na mitandao mbalimbali ya mawasiliano. Uvamizi wa kitamaduni umeongezeka zaidi, kwa kuwa watu huweza kuiga vitu mbalimbali kutoka nchi hizo za kibepari. Mfano, watu wanaiga lugha za kigeni, muziki wanaiga miziki ya kigeni, mavazi wanavaa yasiyofaa na matumizi ya dawa za kulevya yanazodhoofisha kwa kiasi kikubwa nguvu za bara la Afrika. Tuone njia ambazo zitumika kupigania uhuru. Kuimarisha umoja wa nchi za Afrika. Njia walizotumia Waafrika kupigania uhuru. Njia ya kwanza ni kuimarisha umoja wa nchi za Afrika. Njia hii nchi za Afrika waliweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kupigana uhuru kwa pamoja. Endapo watu mtaungana, mtakuwa na jamii au mtakuwa na nchi ambazo zitasaidia katika kupambana dhidi ya jambo moja. Endapo mtatengana, itakuwa ni vigumu kuweza kushirikiana katika kukomesha au kuondoa hii ukoloni mamboleo. Mfano, katika nchi za Afrika zimeunda jamii mbalimbali, zimeunda jumuiya mbalimbali ambazo zinasaidia katika kupigana kwa mataifa hayo, kupigana dhidi ya ukoloni mamboleo. Mfano, jumuiya za kiuchumi za kikanda katika jumuiya ya maendeleo ya Kiafrika ya kiuchumi kusini mwa Afrika ambayo ni SADC, jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ya Afrika Magharibi na jumuiya ya kiuchumi nchi za Afrika ya Kati zinapaswa kuimarishwa. Kwa hiyo hizi ni jumuiya ambazo zinatokana na muunganiko wa Afrika, wa nchi nyingi za Afrika ambazo zina lengo moja la kuweza kujikinga, lengo la kuweza kuondoa ukoloni mamboleo. Njia ya pili, kuimarisha benki za Afrika. Ili tuweze kuendelea, ni lazima tuweze kuimarisha benki za Afrika ili Waafrika tuweze kupata mikopo ndani ya mabenki ya Afrika, mikopo ambayo itakuwa na gharama nafuu ambazo zitawezesha nchi za Afrika kuweza kuendelea kiuchumi na sio bado kutegemea mikopo ile kutoka nchi za nje. Nyingine, kuimarisha sera za ukoloni, sera za kupinga ukoloni mamboleo. Njia nyingine wa Afrika ni lazima tuweze kuimarisha sera mbalimbali ambazo zinapinga ukoloni mamboleo, kwa kuwa ukoloni huu sio mzuri, unafanya nchi za Afrika kushindwa kuendelea. Kwa hiyo kama zinashindwa kuendelea, ni lazima tuweze kuondoa ukoloni ili tuweze kuendeleza nchi zetu za Kiafrika. Njia ya tatu, njia nyingine, kupunguza utegemezi. Nchi nyingi za Afrika zinategemea bidhaa mbalimbali kutoka katika nchi za kibepari. Kwa hiyo ni lazima tuweze kupunguza kutegemea bidhaa zao na tuweze kuzalisha wenyewe bidhaa zetu ambazo tutatumia ndani ya nchi ya Afrika. Bidhaa zao ambazo tunauzia malighafi, wanatuuzia bidhaa kwa bei kubwa, kwa bei ghali, na wakati huo malighafi wananunua kwa bei ndogo. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza bidhaa zetu ambazo tukauza kwa bei nafuu na zikasaidia kuendeleza au kuamua maisha ya Waafrika. Nyingine, serikali kuimarisha uchumi. Ili tuweze kuondokana na ukoloni mamboleo, ni lazima serikali yetu au serikali za nchi ya Afrika ziungane kwenye kuimarisha uchumi. Maana uchumi endapo utakaa sawa, itakuwa ni njia ambayo itasaidia kuweza kupunguza uvamizi mpya. Kuna zoezi hapa la ujumla. Utafanya zoezi ambalo litakusaidia kupima umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hichi tulichojifunza katika siku ya leo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.